Mchezo wa Namungo dhidi ya Simba Sports Club uwanja wa Uhuru. Hali ya mashabiki kama ambavyo wanaonekana, mashabiki hawakuitikia wito kwa mchezo huu. Kipi cha kuzungumza kwa hali ambayo unaiona?
Ya, ni kweli mashabiki wengi hawakutikia mwitiko, na ukiangalia hapa hali ya nje ni tofauti ya unavyodhania, kwa sababu Simba Sports Club huwa ikicheza mara nyingi panakuwa na shamra shamra, shangwe na wachezaji huwa wanajaa sana kwa kadri ya uwezo wao, lakini leo kwa hali ya leo inaonekana kwamba mashabiki zile tano ziliwafanya kuwashusha zile moyo wao. That's why unakuta hapa nje hakuna mashabiki wa kueleweka, na pia idadi ya ndani sidhani kama kuna watu wengi walioingia humo ndani mpaka muda huu wa saa 9.
Tano za Yanga inaweza kaza zinasababisha mashabiki wa Simba kukata tamaa.
Yeah, of course ukiangalia zile tano zinaleta sintofahamu kwa sababu ukiangalia kwa watu wengi wamedoubt hichi kipindi hichi, aidha zimetokea tetesi nyingi kwamba kuwa kuna wachezaji wengine wamesimamishwa na uongozi, na ukiangalia pia kuna shutuma nyingi, na ukiangalia pia tano zile si kwa kawaida kwa watani wa Simba na Yanga, from nowhere tu mtu kufungwa goli tano kama hizi zilizotokea, na ukiangalia timu zote ziko kwenye hali ya ubora mkubwa sana. Kwa hiyo hapo kuna kitu ambacho kimewaletea pia washabiki kuto kukata tamaa, kunaonekana kama timu yao kuna uhujumu fulani hivi. That's why unakuta mashabiki wengi leo kwa idadi kubwa sana unakuta wamepungua kama vile tulivyozoea, kwa sababu Simba ikicheza mechi kama hizi ukiangalia inacheza Dar es Salaam, na Dar es Salaam kuna many population of nini of fans of Simba Sports Club, lakini ukiangalia leo ile population inaonekana kama Simba inacheza mikoani na mikoani pia inawashinda kushinda huku. Kwa hiyo unakuta leo idadi ya watu wako kidogo zaidi ya tunavyozoea. Kwa hiyo kwa hali mpaka hii ukiangalia hakuna hata shamra shamra za mashabiki wa Simba kupita katika eneo hili la uwanja wa Uhuru.
Unadhani mashabiki wa Simba wako sahihi kwa hicho wanachokifanya? Kwa sababu Simba ni mchezo mmoja tu kwenye ligi ambao wamefungwa. Unadhani kwa hicho wanachokifanya, mchezo dhidi ya mtani wao dabi, nadhani ni sahihi kukatisha tamaa katika kipindi hichi?
Akiusahihi hapo sahihi, kwa sababu timu inapopata tatizo kama hili upaswi kuiacha mikono mitupu, kwa sababu hii ni timu yetu na Simba ni timu kubwa na Simba ni timu ambayo inapaswa mashabiki waje kuishangilia, kwa sababu ukiangalia ingekuwa ni kususa hivyo timu nyingi zingesuswa. For example kwa Man United ni timu ambayo inafungwa mara nyingi, lakini unakuta mashabiki wanaenda. Na timu yetu hii sio mara kwanza. Yanga tulishampiga goli 2, alafu ulikuwa na hatua kubwa sana za kwenda kucheza CAF Confederation Cup final, semi final, lakini mashabiki wao waliwapa moyo na mechi nyingine wakaja wakahudhuria kama kawaida na kujitokeza kwa wingi, lakini na wao wangesusa, wangeshusha nini ile morali timu yetu. Nadhani uamuzi umefanyika kama hivyo, kocha walishamfukuza kocha. Kwa hiyo wao tu mashabiki walikuwa waje kuangalia, waangalie performance ya timu yao, kuteleza mara moja, sio kwamba kuisusia timu, kwa sababu ukisusia timu hii mechi ndio kwanza ipo, mechi anacheza mechi yake ya 7, na kwa hiyo kama umeisusia hapa mechi zijazo hizo 30 zinakuwaje? Kwa hiyo kinachotakiwa tu wao waje waongezeke uwanjani ili waweze kuisupport timu yao.
Kocha tayari ameshaondolewa, lakini baadhi ya mashabiki wa Simba wengine wanaona bado kuna kitu ambacho kinatakiwa kiondoke ndani ya Simba. Unadhani bado kama mashabiki hawajaridhika kutoka kwa mwalimu, labda kuna sehemu nyingine zitaka ziguswe kwenye club, na ndio maana pia leo wamesusia mechi?
Ili uwe na uongozi mzuri, klabu iweze ku maintain status yake, lazima maamuzi afanyike, kwa sababu ikiwa kuna watu ambao wanaokwamisha maamuzi kufanyika au hatua za kufanyika katika timu ili kuweza kuipiga hatua mbele, lazima maamuzi makubwa zaidi yanatakiwa fanyaje yachukuliwe. That's why unakuta mashabiki wanadauti jambo kama hilo, bado hawajaridhishwa hata kwenye huo population yao kubwa sana, unakuta ni population ndogo wakuja kwa nini uwanjani kwa siku ya leo. Kwa hiyo wao wanachotakiwa tu waweze kuisupport timu yao, na pia Simba waweze kufanya maamuzi magumu ili kuweza kuipiga hatua mbele ya timu yao, kwa sababu hii timu ya mashabiki, mashabiki wanaipenda. Uongozi sawa, mtakula matumbo yenu, mtashiba na nini, lakini wanaoumia ni wa nini? Mashabiki. Hivi
Ukiwa kama shabiki wa Simba, labda na wewe Robertinho ameshaondoka, unahisi kuna kirusi kingine kipo ambacho kinatakiwa nacho kiondoke ndani ya Simba, na kipo sehemu gani kama unakiona?
ninaona kwa Robertinho sio kirusi tu kilichosababisha kwa yeye ili aondoke kwamba Simba itakuwa vizuri. Ikiwa umemfukuza kocha afu ikiwa management yenu bado ina ubovu ule ule, mtaleta kocha hata wa dunia, hata mumlete kocha kutoka England, mambo atakuwa ni yale yale.
Kitu kinachopaswa kufanya kwamba kocha anapokuja mwacheni majukumu yake ayapange, msimpangie kocha majukumu yake. Alafu kitu chengine, na kama kuna uongozi, kuna hali ya sitofahamu, fanyeni maamuzi, fukuzeni ili mpate kuboresha timu yenu ili ipate kufanyaje kufika hatua mbele. Ukiangalia tuna CAF Champions League group stage tunacheza mpaka sasa bado hatujajua hatima yetu, kwa sababu timu unavyoiona Wydad Casablanca ni timu ambayo ni final, wako final, ni timu ambayo tusichukulie poa. Tutasema tu tutamramba huku na kule, lakini kwa hali hii inayoendelea tutaja, tutaadhirisha, tutapigwa kama tumepigwa 5 tutakuja kupigwa 7. Ije iwe tafrani. Kwa kinachohitajika hatua zifanyike hapa hapa kabla ile michuano haijafanyika. Tuna dirisha dogo, tunafanya maamuzi. Kama kuna wachezaji wa mamluki tunawatoa, tunaongeza wengine ili dini timu ipate kufanyaje kupiga hatua.
Unadhani kitu gani kilikomesha Simba katika mchezo wa dabi ya Kariakoo, na ndio maana haya leo tunayaona leo hapa katika uwanja wa Uhuru, mashabiki hakuna?
Ni kuto kuweka umakini na kuto kujituma, kwa sababu ni timu ile mechi ilikuwa ni yao. Ukiangalia for example kipindi cha kwanza wali maintain vizuri, wakacheza vizuri na wali status yao ilikuwa ni nzuri, lakini sijui kiliwakuta nini, sijui waliambiana nini kipindi cha half time, wakatokea kipindi cha pili wakasababisha. Sijawahi kuona goli timu kama Simba kwa hizi dabi akaruhusu goli 4 kipindi cha pili. Hili ni jambo la fedhea. Kwa hiyo wao wachezaji waliingia na spirit ambayo ya laziness. Ndio maana imetokea mianya mingi, timu imejikata, tunafungwa goli 4 tu za kizembe kabisa. Unaona kabisa goli, hakuna goli yoyote lililocreatiwa katika Yanga ukasema hili limetumika, kwamba ni mbinu nyingi zimetumika zaidi ya goli za kizembe tu zilizosababisha mianya yao, watu wakaenda kutumia dini clear chances. Hata mtoto wa miaka 5 ukimpa pasi zile anafunga magoli rahisi zaidi ya namna ile, tukafungwa goli 5. Kwa hiyo nilichokiona tu ni uzembe waliofanya. Kwa hiyo na leo hii mechi ina pressure, na Namungo sio timu ndogo, na Namungo walimvusha damu huyu Yanga Africa wakapata goli 1. Kwa hiyo Namungo ni timu nzuri. Kwa hiyo na leo wakifanya uzembe wao hivyo hivyo, tusije kulaumiana humu ndani, tutakuja kutokea kitakacho kutokea hapa hatutakuja kuamini, kwa sababu tukienda tuseme tu draw mchezo huu au tupigwe, inakuwa mtani wetu ameshatuacha gepu kubwa.
Bwana, naweza tutazungumza vizuri zaidi baada ya mchezo.
Asante sana.
Ndio.